Madiwani wilayani Chemba walalamika mbunge wa jimbo kutohudhuria vikao kwa miaka 2 hivi sasa, huku mbunge huyo akidai awe anatumiwa posho zake za vikao. Hayo yamejiri wilayani Chemba wakati wa kikao cha robo ya nne ya mwaka kilichofanyika, ambapo waheshimiwa madiwani wamemtaka mbunge huyo kuhudhuria vikao hivyo kwani ni mjumbe halali wa vikao vya baraza la madiwani wilayani Chemba.
Mbunge ni daraja kati ya jimbo lake na serikali kuu. Sasa daraja lile tunalihitaji. Kuna shida gani? Haiwezi kuwa dharura mbunge asihudhurie miaka miwili. Miaka miwili dharura hii. Daraja lile tunalikosa. Isije ikawa ni maneno, sisi tunasema kwa nia nzuri, kwa sababu ni mbunge wetu wa jimbo, kwa nini asihudhurie? Miaka miwili, kwa nini asihudhurie? Na posho anachukua. Kuna wakati mwingine tulizungumza na afisa tumishi, alifuata, anajua taratibu, alifuata taratibu, akasema haiwezekani, posho na nini, kukawa na maneno na maneno na maneno. Tena mimi ndio nilienda nikamwambia mlipe, na mheshimiwa nikamwambia uhudhurie, na mheshimiwa mimi nampigia simu kila wakati, shida iko wapi? Hata ukimuuliza, tukitoka hapo mpigie simu, kwa nini usihudhurie vikao vya baraza na vikao vya finance mjumbe? Shida ni nini? Sasa kwa sababu ndugu yetu kutoka ofisi ya Rais ameshasema kwamba alishalipokea, lakini sisi tuna nia nzuri, tusije kukawa na tafsiri zingine. Tunahitaji daraja yetu ili tuipitie, ni hilo tu. Maana tunakuwa wanyonge, tunakuwa yatima. Kuna mambo haya, hii ndio network hapa, kama baraza hili network hii hapa, kuna mambo tunaweza kumkabidhi hivi, liende hivi, mimi na shida hii, huu madiwani wote wako hapa, tunakuwa yatima. Otherwise mimi nilifika mahali nikasema au wabunge wao, maana kwetu sisi ukibaki mjumbe, sisi ni wajumbe kama hivi kwenye baraza ama kwenye finance, ukishinda vikao kuna namna yake. Sasa nasema labda wao wajumbe sio wajumbe halali, na kama ni wajumbe halali inakuwaje?
Lakini mara zote anapiga simu akiomba atumie posho yake. Na wakati mmoja tulifuata kanuni tukazuia ile posho, akawa anapiga simu analalamika, anasema ataenda kwa waziri, ataenda kwa katibu mkuu, atahamisha watumishi. Ilifika mahala afisa utumishi akaogopa. Lakini sasa leo tumeomba ufafanuzi kutoka ofisi ya Rais, kutoka kwa waziri mwenye dhamana, kwa sababu hata waziri naye ni mbunge. Waziri mkuu kama anayewasimamia bungeni pia naye ni mwana. Tutataka tujiridhishe kwamba hii hali inakuweje. Inawezekana anaweza kuwa na dharura za kibunge, sisi hatukatai, lakini lazima tuweke utaratibu. Haiwezi kuwa too much, 2 years mtu hajaonekana. Sasa kama ufiki kwenye vikao, halmashauri fedha zote za miradi ya maendeleo zimeingia kwenye akaunti za halmashauri zikiwemo za mfuko wa jimbo. Sisi ndio tunaopanga na kuamua zikafanya kazi. Wewe ufike kwenye vikao. Sasa nani anapanga? Utaendaje kwa wananchi? Utawaambia mimi nashiriki kwenye kuwaletea maendeleo? Kwa hiyo huo ni mkanganyiko na hatutaki tuje tukigharimu chama. Sisi tunataka tuwe wamoja, tufanye kazi vizuri na tusonge mbele. Lakini pia tuache maneno ya kusema mimi na uwezo wa kumuondoa mtu fulani kwenye kata yake. Yote anayepanga kumuondoa diwani kwenye kata yake wakati amechaguliwa, na kipindi hiki sisi tunafanya kazi za maendeleo, ataondoka yeye kabla diwani hajaondoka. Ni kama vile unachimba shimo ili mwenzako aangukie, lakini unaangukia wewe kabla yule uliyemkusudia. Lakini la mwisho kabisa ambalo tumelisema kwa umoja wetu, kuanzia mimi makamu mwenyekiti, lakini pia ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia mwakilishi wa rais tumelisema, ni kitendo cha baadhi ya viongozi wenzetu ambao ni wajumbe wa baraza, hasa mheshimiwa mbunge wa jimbo kwa zaidi ya miaka 2 hajahudhuria vikao vya kamati na vya baraza. Kipindi hiki mbunge anapaswa afanye kazi na sisi madiwani tufanye kazi. Kama yeye anawaza kutuondoa sisi, kwanza sisi kuondoana kwenye nafasi zetu si utamaduni wa watu wa Chemba. Inawezekana huu ni utamaduni mpya, ama pengine yeye kwa sababu huku Chemba ni mgeni, sio kwao na alihamia huku, inawezekana alikotoka ndio utamaduni wetu. Kwa hiyo kama anataka kutuambukiza utamaduni ambao sio tulouzoea, sisi tutamshauri na tutamwomba arudi katika eneo lake alikotoka, atuache sisi tubaki na ustaarabu wetu, tushikamane, tufanye kazi, tuweze kuwasaidia wananchi vile vile na kusimamia hela za Mheshimiwa Rais vizuri.
Naye mwakilishi kutoka ofisi ya katibu tawala mkoa wa Dodoma aliyepokea malalamiko hayo na kuahidi atafanyia kazi na kuyafikisha panapohusika.
Mkoa maana tunachukua na mimi kama mwakilishi wake nitafikisha kama alivyo, na utapata mrejesho wa haya nani ambayo inawezekana, na kama itawezekana basi kama nani mabaraza ya Ya robo yanayoanza basi tumepata mwelekeo kwa nchi hizo ambapo kimsingi tumewasilisha kwa nani kwamba nani pamoja na maneno hayo mazuri, basi naomba ni shukuru kwa mwaliko wenu na pia nitaendelea pia kushauri kwa kadri ambavyo kunawezekana.
Nikiripoti kutoka wilayani Chemba, mimi ni Hassan Mtopa kutoka One Step Online Television.